Kwa majina naitwa Mjiku Jackson Mudo, ni kiongozi mkuu na mwenyekiti wa Umoja wa Wazalendo mkoa wa Mwanza. Tupandikize uzalendo, lakini vile vile tuache kulalamika. Kama kuna tatizo la ajira, basi tuweke hata muda tu wa wiki mbili, kwamba tunatangaza siku ya kitaifa kwamba kuanzia leo na kuendelea wiki mbili, kila Mtanzania aingie chimbo kutafuta suluhisho la ajira kwamba tufanyeje. Lakini tukibaki kulalamika hakuna matokeo ambayo tutapata, isipokuwa tunapata matokeo hasi tu. Vijana ni nguvu kazi ya taifa, lakini ni nguvu kazi gani sasa? Ni hasi ama chanya? Hawa vijana tusipoandaa vizuri wanakuwa nguvu kazi hasi, baadaye ya kujenga taifa wanabomoa taifa. Kwa maana hiyo, wito wangu kwa jamii na viongozi wote kutoka vyama mbalimbali vya siasa, serikali na kadhalika, hadi viongozi wa dini, wapandikize uzalendo eneo lolote wanapokuwa. Kuna mambo mengi, kwa mfano leo hii tuna watoto wako mtaani, hakuna upendo, umepungua katika jamii zetu. Lakini vile vile tunaona tatizo la ajira linaendelea kunyemelea, na cha bahati mbaya watu tukiwa sisi wananchi na viongozi wetu tunalalamika wote. Sasa je, tutaponaje? Kwa sababu nchi inapozidi kuangamizwa na haya matatizo ya ajira, mnazidi kuwa soko, kwamba hamtatengeneza magari, wenzenu watatengeneza, wataletea. Kwa kuona hiyo, tukaona kwamba msingi ni nini wa maendeleo? Msingi ni kupandikiza uzalendo. Viongozi wenye huruma, wananchi wenye huruma. Kabla mtu hajawaza biashara, anatanguliza uzalendo, anatanguliza utu. Kabla mtu hajawaza kufanya uovu, anatanguliza utu, kwa sababu uzalendo umeumbwa na maana nyingi sana ambazo ni za msingi katika maisha yetu. Sisi ni Umoja wa Wazalendo ambao umejumuisha ama umeunganisha makundi mbalimbali ya kizalendo ya jamii. Tuna madaktari, tuna walimu, tuna waandishi wa habari, lakini vile vile tuna waganga wa jadi, viongozi wa mila, viongozi wa dini na kada mbalimbali, tukiamini kwamba matatizo ya kijamii yatamalizwa na jamii nzima, na ndio maana tumejaribu kuunganisha makundi yote yakapambana na matatizo ya jamii. Tarehe 17 tuko hapa kwa ajili ya kuendesha zoezi la uapisho wa viongozi wa Umoja wa Wazalendo mkoa wa Mwanza ambao ni viongozi 53.
Yangu naitwa Victoria Gideon Msambili, katibu wa idara ya maendeleo, elimu, maarifa na ufahamu wa mkoa.
Bila ninyi hakuna, ninyi ni msingi mkubwa. 40 na 4.
Kitu kilichonisukuma mimi kujiunga katika umoja huu baada ya kuona jamii yetu maisha ambayo inaishi, tumekuwa ni watu wa kulalamika sana, tumekuwa ni watu wa kulalamikia serikali kwa ajili ya mambo ya kazi, kila kidogo tu tunalaumu.
Zero, no, 01 01, yaani mwisho naishia 100
Yaani sisi tumekuwa sio watendaji, tumekuwa walalamikaji.
Nitaandike
Kidogo tu serikali yetu haitufanyii hivi, kidogo tu serikali yetu haitufanyii hivi. Sasa mimi nikaona nijiunge na huu umoja ili niende nikapambane na hizi lawama ambazo tumekuwa tukilalamika wananchi. Asilimia wasomi wakishamaliza kusoma wanasubiria ajira serikali. Yaani kila mtu akifundi cherehani akisoma darasa la ngapi akimaliza anataka aajiriwe. Kwa hiyo hicho kitu ndo kikubwa kilinisukuma mimi nijiunge na huu umoja wa wazalendo.
Naitwa Zuhura Mohamed, ni katibu idara ya mahusiano ya jamii na umma mkoa wa Mwanza kupitia Wazalendo. Tuko hapa leo kwa ajili ya kukabidhiwa vyeti na kuapishwa kwa ajili ya kazi tunaenda kuifanya katika jamii. Jamii yetu inatutegemea watu wazalendo kama sisi katika kuwatetea na kuwasemea pale tunapohitajika kusema. Mimi katika idara yangu ni moja ya kuleta mahusiano ya jamii katika ngazi za kata, mitaa pamoja na taifa. Kwa hiyo kazi yangu ni moja tu, kutangaza uzalendo na kuisemea nchi yangu amani katika Tanzania yetu hii na kuyasemea yale yote anayofanya Mama Samia na viongozi wake wa serikali. Kwa hiyo sisi tumejiita wazalendo na tunahakikisha uzalendo utafika mbali kwa watu wanaojitoa.
Umoja wa Wazalendo wa Mwanza, mimi kama katibu wa idara ya maadili nahakikisha kwamba watoto wa mitaani tunaondoa mara moja unyanyasaji wa kijinsia kwa kina mama, kina baba, sehemu zote mashuleni, kutoka kutangaza uzalendo wa Tanzania ili watu wawe wazalendo. Watahakikisha kwamba watailinda nchi yao na kuijenga kwa maadili yaliyo mema. Mimi kama msimamizi wa maadili nitahakikisha kwamba mashuleni wanafunzi wanasoma na kupata haki zao stahiki. Na kwamba kwa sababu viongozi wanashindwa kusimamia vizuri kuhakikisha kwamba hawa watoto wa mitaani wazazi wao ni wakina nani, na ndio maana unakuta sasa watoto wanakuwa mitaani, lakini hakuna mtoto mtaani. Kila mtoto ana baba yake, ana mama yake. Ni udhaifu tu wa kuwahenda wale watoto wakae kwa wazazi wao. Ambia sisi wa Tanzania hatuna maadili ya kizungu kama wanavyovaa wenyewe kwa nguo fupi.
Tutahakikisha kwamba bwana hizo nguo fupi zikomeshwe mara moja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.